Hua.
Mfano wa
Mfano, ilikuwa ni mfano, alichukua mfano wa hua, si ndio?
naam.
Na ni roho wa Mungu, roho wa Mungu. Ni kama wewe unaweza tuma, inaitwaje? Unaweza jituma, lakini tulia, tutakuja hapo. Sasa angalia, tunaonyesha kwamba Yohana anabatiza kwa maji kwa sababu Baba ambaye ni Mungu amemtuma ili aweze, ama amempeleka aweze kubatiza Wanaisraeli kwa maji. Sasa anapobatiza kwa maji ndiyo maana gani? Anapobatiza kwa maji, maana ya kubatiza kwa maji, na hiyo maji ni maji inatoshana aje, si ndio?
Naam.
3 Yohana 23.
3:23 kitabu cha Yohana Injili inasema hivi: Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni
Ehe, nini? Yohana naye alikuwa anabatiza kule Ainoni.
karibu na Salim, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele,
Ehe. Huko kulikuwa na nini?
maji tele,
Kulikuwa na vikombe vya maji.
maji tele,
Hapana, kulikuwa na jagi ya kuchota maji wamwagie. Jagi zilijaa.
maji tele,
Oh, so hawakuwa wanatumia majagi na vikombe kuchota maji na kuwamwagia watu waseme ni ubatizo.
maji tele, maji tele.
Hilo ilikuwa ni maji tele. Maji ni tele ambao ni ubatizo ya kweli, ubatizo wa Biblia ambao Mungu anasimama nayo siku ya hukumu ni ubatizo ya maji mengi. Na unafanyia nini hiyo maji? Yohana alikuwa anabatizaje? Kitabu ya Warumi 6 mstari wake anzia mzuri 1.
Warumi 6:1 inasema hivi, kitabu cha Warumi 6:1
He, ni habari. Ubatizo wa kweli inafanyika aje? Ni vikombe, majagi, masufuria zinamwagiwa watu. Tutaona hapa leo kwa filamu vile watu wako na mapokeo mingi wanaita hiyo ndio imani ya Mungu. Hizo ni roho bandia ziliingia. Endelea usikie.
inasema, tuseme nini basi?
Ni habari. Ehe.
Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi?
Twende tena.
Hasha! Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi?
Ehe.
Hamfahamu ya kuwa sisi sote tulibatizwa katika Kristo Yesu?
Sisi sote tulibatizwa katika, hiyo ni ya kwanza, tunabatizwa katika Kristo Yesu.
Kristo Yesu
Namna gani? Endelea.
tulibatizwa katika mauti yake.
Tulibatizwa katika Yesu kwa hali ya mauti yake, yaani tunaingia kwa mauti aje? Endelea.
Basi tulizikwa pamoja naye
Oh, ubatizo wa maji maana yake ni kaburi. Kuingia kwa maji maana yake ni kuzingi. Wanaingia katika kaburi la nani?
la Kristo.
La Kristo. Yaani wanaingia, wanabatizwa katika Yesu, kwa jina la Yesu, yaani kwa jina la Baba.